Unaondoka leo, unaondoka ubishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wanadamu wa siku hizi dhambi ndio zimekuwa nyingi sana. Ndio maana unaona watu wanajificha kwenye dini huko. Mtu anasema mimi na dini yangu inaimbaga vizuri na kawimbo kazuri. Dini inayokuambia unywe, hiyo sio dini, kimbia. Haifai kunywa pombe, haifai kulewa. Dini inayokuambia ukienda kwa mganga hamna shida, hiyo ni dini hiyo. Sasa Mungu yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna haja gani ya kusema na dini unaenda kwa waganga wa kienyeji? Kuna haja gani ya kusema na Mungu afu unalogwa na wachawi? Unasema mimi na Mungu afu unalogwa na wachawi. Kuna haja gani ya kusema mimi nina Mungu alafu ni mzinzi, ni kahaba? Pepo la ukahaba limesha kushinda kutoka. Pepo la ulevi limesha kushinda kutoka. Ndio maana wengine wanafikia kipindi wanafanya takufuru, kwa sababu sikukuu kama hii nilivyowaambia kwamba ni sikukuu ya kutangaza matendo makuu ya Yesu, ni sikukuu ya kutangaza Yesu alivyokuja kutuokoa, ni sikukuu ya kutangaza uweza na nguvu za Yesu, ni sikukuu ya kutangaza udhihirisho wa nguvu za Yesu, ni sikukuu ya kutangaza unyakuo atakapowanyakua wanadamu. Sio sikukuu ya walevi, sio sikukuu ya makahaba, sio sikukuu ya wezi. Hii ni sikukuu ya Bwana, ni sikukuu ya watakatifu walioacha ulevi, waliokataa zinaa, waliokataa uchawi. Hao ndio watakaoiona hii sikukuu kwamba inafaa, na Yesu atakuwa ndani ya mioyo yao, wala haipo kwenye vibao vyao vya kuvaa. Huyu Yesu ni mwamba, huyu Yesu ni Mwokozi. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amina.